Yes bana, kutoka ulipo uwanja wa Tanzanite Sports Hub Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni ripoti za Cawabe Media. Tunazungumza michezo wakati huu mara baada ya mashindano ya Samia Cup kuanzishwa wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nimekutana moja ya content creators ambao wanafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, Mlewa Master kweli kweli. Kama unaonaga zile content za watu wanakula zao wida, then kamanda anatokea na wakamata. Niko na mchomaji hapa.
Sasa hapo utakao umalizie Mlewa mchomaji.
Mlewa mchomaji.
Mchomaji.
Huyu bwana anamsumbua mwenzie sana. Kaka uko vizuri?
Kazi anayo, kazi anayo. Ndutu kazi unayo mwaka huu. Nipo vizuri brother.
Kwanza tuanzie hapa. Kuna ile moja bwana nimecheka sana.
Ipi hiyo?
Ilikuwa jamaa anakukimbiza askari. Sasa Ndutu anataka kumsaidia askari kufanya nini? Kukamata wewe. Then akampiga askari badala ya kukamata wewe ya kichwa hii.
Ah, akampiga mbao la kichwa.
Bao la kichwa.
Ah, ile noma sana. Ile tuliua. Nilikuwa nakimbizwa kama mwizi eh.
Kama mwizi askari ukakwepa akampata askari.
Nikakwepa. Ah. Ya, ile tuliua sana. Na ile idea alitoa Ndutu nahisi.
Kwenye hizi content zenu hasa hasa mnakuwa mnashirikiana ama inakuwaga kuna mmoja ndo mtaalamu kwenye kuziandika, mwingine anakuwa ni mzuri kwenye kucheza tu?
Bwana, sisi kawaida yetu ipo hivi. Yaani kila mtu anatakiwa aje na idea 20.
Kwa wiki, kwa siku au kwa vipi?
Eh?
Yaani mkikutana location hiyo.
Mara nyingi sana tunashuti Jumatatu na Jumaa na Alhamisi. Kwa hiyo siku za katikati ambazo hatushuti unatakiwa wewe upate idea 20. Na hizo 20 tunakutana wote. Bwana, idea hizi hapa. Tunaanza kuchambua moja moja. Tunaweza tukapata idea 60 au 80. Kwenye hizo 60 80 tunaweza tukapata 6 ambazo kali.
Ndio kali mtaruka nazo hizo wiki mnasumbua Insta.
Tukazipitisha.
Mzuri sana kwenye kuandika ni wewe ama na nini?
Wote wote wote. Ndutu mkali, mimi mwenyewe mkali, Zito polisi ule mkali, na kuna mdada mmoja naye si umemuona anaitwa Aisha.
Wote mko Yule ambaye anaigiza na content ya kugeza namna ambavyo ndio.
Mjomba ni mama. Anaitwa Aisha naye mkali. Kila mtu yupo vizuri.
Bwana, mimi nilikuwa nakuonaga pia ukifanya kazi na Joti. Joti ni nani kwako katika tasnia ya sanaa?
Joti ni bosi wangu pia kama mzazi wangu. Sasa hivi yani hadi kwenye ubosi kapitiliza, yani kama babangu.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na sasa hivi bado unafanya naye kazi kuna huko?
Yeah, bado nipo naye. Pale siwezi kutoka, pale ndo ni, ya, pale, yani pale ndo nyumbani.
Kwenye wakati unaingia sasa kwenye sanaa Mlewa kama Mlewa, uliangalia jicho kwa Joti ama wewe mwenyewe ulikuwa kwanza na passion moja kwa moja?
Story ndefu, maana mimi sikuwa mwigizaji, nilikuwa mchezaji ngoma. Yeah, nilikuwa nacheza ngoma kanisani. Kuna mwalimu Kibiwi aliniangalia akasema, bwana Mlewa, jaribu kitu fulani. Basi kila akinifundisha, kila akinifundisha yule mwalimu, naambia mwalimu mimi siwezi. Bwana utaweza hapo. Na mpaka tokea kukawa kuna mashindano kanisani ya kuimba, maigizo, ngoma. Sasa kwenye kundi letu tulikuwa wachache, tulikuwa kama 11 hivi. Mwalimu akasema atakayecheza ataigiza, atakayeigiza atacheza.
Vice versa.
Kwa hiyo kweli akanifundisha, kweli nikawa napanda kwenye stage pale, kila nikipanda watu wanacheka. Kila nikipanda.
Watu wanafurahi.
Mwalimu akasema, ulivyo unajua kwa nini watu wanacheka? Nikamwambia sijui. Akaniambia unaweza, kuna kitu fulani unacho.
Na hiyo ilikuwa ni wapi hiyo? Da hapa hapa.
Hiyo kanisani da hiyo.
Na wewe ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam kabisa.
Mimi mwenyeji sasa nimezaliwa Dar es Salaam, sema kwetu kabisa Morogoro.
Morogoro moja. Morogoro watokage mjinga huko. Mnachafua sana mji huko.
Kweli bana nikafanikiwa, nikatoka kuna kikundi kinaitwa Gumzo likopo Sinza. Nikatoka ndo nikaenda na huko ndio nikawakuta wakina Karini Simba, wakina Nawanda. Kweli tukafundishana fundishana pale, mwisho wa siku kundi likaja, kwa bahati mbaya likaja likafa lile kundi. Kwa hiyo kila mtu akatawanyika. Ya mtaani mtaani hivi, Joti ndo akaja kuniona. Ya.
Chemistry na Ndutu ilipatikana vipi?
Nahisi yeye alituona kwenye mitandao.
Ndutu.
Alituona yeye. Maana mimi nilikuwa nafanya na Zito zile za Maimo bila kuto, yani bila za, yani Maimo, Maimo yani zile za vitendo.
Maimo ndio. Ndio. Bila kuzungumza.
Unaweka kibiti bila kuzungumza, unaweka kibiti, issue inaenda.
Yes.
Ndutu ndo akatuona, akatuomba bwana, tunataka nije kufanya hapo kutia nguvu. Nikamwambia basi sawa. Kweli akaja siku ya kwanza, akaleta script huo. Kama 60 hivi, afu zote za kuongea. Tukamwambia ndugu yangu bwana, sisi Tunapiga maimo hizi za kuongeza tuja bana, tufanyeni bana, tufanyeni nini nini. Kweli tukacheza kweli, ndio hivyo zinaenda.
Na asili yako kwenye upande wa uigizaji sasa, upande wa kujichetua, maana comedy ni kama mnajizimaga data kidogo hivi.
Lazima uzime data.
Wakati unaanza mama mtu hajakwambiaga bwana, mbona hii kazi vipi? Ndio nasema babangu. Kwa upande wa shemeji yangu.
Kuna wa kwanza huyo aliniambia niache sanaa.
Kuna mchumba kwanza alikwambia sanaa bwana.
Wivu anasema bwana ule ulimshika kiuno bwana pale. Mbona umelala naye kwenye nini? Tukaja tukagombana, ila sasa hivi fresh.
Sasa hivi ana appreciate kabisa.
Fresh na ananisupport sana bwana. Story mbona iangalie story, unaweza ukaiangalia ukaongezea nyama nyama kweli. Kaeka ikaenda.
Inaondoka. Naye anaigiza.
Hapana.
Kwenye ufanyaji wako wa kazi, changamoto ambazo mnazipitia ni zipi? Maana watu nje ya kutizama tukiwa tuna stress tunafurahi kupitia nyie, pengine wale ambao wanatufurahisha na wenyewe wana changamoto kubwa na tunafahamu hivyo. Labda unaweza kushare pia na mashabiki Ndutu.
Bwana, changamoto napata nyingi, hasa hasa hizi clip ambazo nacheza na Ndutu. Watu wengi wanajua mimi ni mchomeshaji. Kuna mama mmoja juzi hapo nilienda kwa rafiki yangu akaniambia, "Oh, sitaki kumuona huyo. Atoke atoke mchomeshaji huyo toka." Baba nilifukuzwa.
Atachoma.
Changamoto zipo nyingi sana, nyingi ambazo tunakutana nazo.
Mlewa, mara ya kwanza wakati mnaanza kuigiza ile content ile ya moshi ile. Ya bangi ile tuseme hivyo. Mamlaka haijaja kuingilia kati, maana kuna kipindi niliona kama mmeitwa BASATA hivi, lakini sikujua kama mnaenda kuzungumza kitu gani.
Ya, sisi tuliitwa BASATA kutokana na kazi zetu nzuri zinashawishi watu, zinaelimisha, ya. Na sasa hivi tuna yani hata wakuu, yani baadhi ya makamanda wanatumia klipu zetu kwa kuelimisha watu.
Kuelimisha pia jamii moja kwa moja.
Kuna clip moja ilivuma sana na kuna kamanda mmoja akaiposti akasema bwana vijana wanafanya vizuri hivi hivi. Kikubwa sana tunaomba serikali yetu ituangalie kwa jicho, yani watuangalie hivi.
Ndio. Bwana Mlewa, nikushukuru sana.
Shukrani.
Bwana huyo ni Mlewa, mzee wa kuchomesha, anamsumbua sana Ndutu.
Chomeshaji.
Tulikuwa tukipiga naye story mbili kadhaa kuhusiana na tasnia yake ya comedy namna ambavyo inaenda. Tukutane tena hapa hapa, tuko Samia Cup, tunakiwasha. Mimi naitwa Rama KG, nyuma ya kamera Ili Santos, hakikisha angle zinakuwa vizuri.